Juma Maadhi anatumbukiza kubwa ndani kule, goli kichwa, cheza golikipa anapangua, ile ni kona. Maabad, mpira ulikuwa unakwenda kwenye nyavu ile, lakini akaa uzuri Allen Ngereka na kugusa kwa ncha vidole unakwenda nje. Beki wa kulia Miraji Hassan Abdallah anaitumbukiza ndani kule, gonga kichwa kingine kile, wanatangulia Coastal Union asubuhi subuhi tu, asubuhi subuhi tu wanatangulia Coastal Union. Kiungo wa boli, kiungo wa mpira Semfuko Daudi akiwatanguliza Coastal Union dakika ya 5 tu, hakuhitaji muda mrefu sana, ameongeza na sasa anakuwa na magoli mawili kwenye ligi. Semfuko David kwanza amecheza ikawa kona, lakini hiki cha pili kimekuwa kikubwa na kizito kwake. Semfuko Daud akiishindilia ile kama anakaza ngoma ya dufu, mpira taratibu ukatangulia ndani ya nyavu. Kona maridadi ya Miraji Hassan Abdallah, beki wa kushoto akikulia hapa hapa Coastal Union, timu ya vijana na sasa senior team. Anamwita mtu kwa mkono aje. Kadi ya njano. Aliona jamaa kama amedharau kumuita hivi, akaenda akala TZ11. Ajibu anaitumbukiza kubwa ndani kule, akaa uzuri wakati anakamata goalkeeper Allen Ngereka. Rofas Mkandala atumbukiza kubwa ndani kule, kaa uzuri Mulumba. Ali Nasoroidi Ufudu na mabatiza ndani ya boksi. Mwamuzi ametafsiri mpira ulifuata mkono. Goalkeeper Allen Ngereka kisa kubwa ndani huku, kaondolewa kwa kichwa, ikakutana na Ali Nasoroidi Ufudu, kunjuka mashine. Mwamuzi akatafsiri Jackson Shiga, mpira ulifuata kwenye mkono wake, asi mkono kufuata mpira. Gwalala kaitupa kwenye njia ndani kule, imkute Miraji, golikipa katoka na nyanyua ndani kule, namna gani nafasi wanaikosa wazi hapa. Na Maabadi Maulid aliurudisha chini huku, lakini wale kindakindaki. Maabadi Maulid anaipenyeza nzuri sana, nafasi ile kwa Costa, namna gani tumbukizo pasi moja nzuri sana ile na Maabadi Maulid. Maabad kamkuta Roland Biku. Miraji Abdalla aitumbukiza ndani kule, gonga mpira ule umekuwa mwepesi na unakwenda nje. Seseme Nicolas haina nguvu ile, lakini amewekewa munda ile, aliutenga Nicolas kata napiga akakutana na nge ile ya Semfuko, shughuli ikawa nzito kwake. Luhende muda wote mpira utakuwa ni mapumziko. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati Thabit Maniamba. Maniamba filimbi yake ikiashiria kwamba tunakwenda kuzianza dakika nyingine tena 45. Pasia Maabadi anamwacha mtu huku. Maabadi Maulidi, Maabadi anaingiza ndani kule. Cheza Luende bado inazagazaga. Naondosha mfuko. Hey. Ameurudisha, lakini ameurudisha kwa Biku Roland. Roland Biku. Yeye na mmoja ataingia naye ndani. Biku giza ndani kule, nafasi ile. Hehe. Bele gonga kichwa kile Chirwa. Umefika kwa Anwari Jabir. Mwamuzi anasema ameushika mpira ule. Kaonekana kutokubaliana na mwamuzi. Na mdhahiri hakuushika. Toa ndani huku. Biku cheza huku na Gwalala. Kaumenya. Inaonekana ile eneo sio zuri sana kwa Coastal Union. Ibrahim Ajib Migomba alienda akatikisa ile.
Kamwona yuko kwenye nafasi nzuri zaidi Biku. Biku naye akamwona Gwalala ndo yuko kwenye eneo zuri zaidi. Lakini shoti lake likaenda nje ya lango. Kadi ya njano imeenda kwa goalkeeper Alan Ngereka. Alan Ngereka. Foul. Goalkeeper anapenda sana kucheza mpira. Kilichomponza tu Roland Bikuni kutumia nguvu nyingi. Obrey Chirwa. Datus anaitumbukiza kubwa ndani kule. Sasa anatoa goalkeeper mpira ule. Kona. Kona nyemelea nyavu mpira ule. Akaona hata Sugar. Tumbukiza kubwa ndani kule na unyaka tena goalkeeper Ley Matampi. Tunatumia mguu wa kushoto, tunaelewa nini cha kufanya pale. Lakini pia Roland Biku sehemu alosimama anaweza akaanzishiwa naye akafanya jambo. Anaambiwa warudi nyuma. Sintofahamu za hapa na pale zimeshaanza kuonekana kumuita mwamuzi. Gwalala alimsukuma. Gwalala alimkosa kosa kitu. Alimkosa ngumi Mfuko, yeye akakutana na golikipa. Kulikuwa kadi ya njano kwa Datus Peter. Datus kwa lipi? Kadi nyekundu kwa golikipa. Kwa golikipa sahihi. Ngumi ilimkuta kweli. Kwa Gwalala haijaonekana. Allen Ngereka, hakuna kadi yenye rangi nyingine ambayo angeweza kupata kwa lile tukio. Hamna sababu nyingine. Ndio Abdalla Mfuko sasa atalazimika kwenda kwa goalkeeper. Angalia hapo, hiyo hiyo utaona hapo goalkeeper kwake ile mkono ukaonekana. Akatembea akatembea akatembea, alivyoona laini kaiona akalala chini. Mfuko akichukua jezi ile ya Chalamanda kwenda kudakia. Hassan aipiga ndani moja kwa moja kule, kwenda nje. Amesikiza, meka kwenye njia ndani sasa kule, nafasi ile, cheza maridadi sana beki ile Abdallah Michael, ile ndo inaitwa heko. Alikuwa ni kusukumiza tule. Andrew anasubiri wajae, wamejaa, tumbukiza ndani kule, Kikoti, goal kick. Sanam. Dakika 90 zikimalizika kwenye dimba la CCM Mkwakwani jijini Tanga, akitoka bila kuruhusu goli Abdalla Mfuko, lakini timu yake imekubali goli moja. Na dakika 90 zimemalizika, Coastal Union goli moja, Kagera Sugar 0.